Katika familia ya kina Mzee Gamba na mwanaye Tina ni vilio tu mara baada ya tumaini lao kukosekana, baada ya kijana yule ambaye amepewa pesa na vitu vya thamani kwenda kuviuza aitwaye Amos na kuweza kuondoka na zile pesa. Mzee Gamba amekosa matumaini kabisa. Mzee Gamba amekosa cha kufanya, ni nini ambacho anatakiwa kukifanya. Hata angelalamika Mzee Gamba ingekuwa ni kazi bure, kwa sababu pesa hazipo sasa. Kwa hiyo imebaki huzuni, huzuni, huzuni moyoni kwa kila mtu. Aisee, wanasema aliyezoea vya kunyonga basi vya kuchinja hawezi. Ndio hiki kitu ambacho kinampata Mzee Gamba. Mzee Gamba jeuri yake yote ya pesa hana tena. Tina kujidai yeye ni mwanamke sister du mwenye hadhi nyota 5 haipo tena. Kinachompata mwanadada ambaye ni Tina ni majonzi tu, kila siku analizwa, maisha magumu, pesa hakuna, haelewi cha kufanya ni nini. Sasa wazo ambalo analo sasa hivi Mzee Gamba ni wazo gumu ambalo hata wewe pia utashangaa. Nikukumbushe tu katika kitu kimoja, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kugusa neno ambalo limeandikwa comment hapo chini ili kuweza kupata tamthilia zetu pendwa kabisa kutoka hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa Dota TV, lakini pia na Swahili Beat na Bongo Beats. Kikubwa zaidi ni kukumbushe tu, baada ya tamthilia hii usisahau kushuka hapo chini ili kuweza kutoa maoni yako, nini ambacho kitakwenda kumkuta Mzee Gamba. Lakini tukizidi kuendelea na tamthilia yetu, tunamuona sasa Mzee Gamba hatua ambayo ameamua sasa ni hatua ile ambayo hata wanasaikolojia na wataalamu mbalimbali walisema hapo zamani kusema kwamba if you not join them, if you not fight them, join them. Kwa lugha ya Kiswahili maana yake kama umeshindwa kupigana nao basi ungana nao. Mzee Gamba alichokifanya au alichokiamua ni kwenda katika familia au ni kwenda katika jumba la Dennis kwenda kuongea naye. Dennis, kwa nini umenifanyia unyama huu? Lakini Dennis alivyokuwa hana mshipa wa aibu, akaamua kumfungukia mazima au kumchana makavu huyu mzee, kusema kwamba mzee, usijisaulishe bwana, wewe na mzee Malo mlidiriki kupoteza uhai wa babangu. Sasa mimi nimekwenda kulipiza lile deni ambalo lilikuwa katika moyo wangu. Mzee huyu akajitahidi kujinasua katika mtego huo, kusema kwamba mimi sikuhusika, lakini ilikuwa ni ngumu kumwaminisha Dennis. Alichokuwa anakifanya Mzee Gamba ni kuweza kumwaminisha Dennis kusema kwamba sikuhusika na kumpoteza uhai babako, ili tu Dennis aweze kumsamehe au apewe chochote kutoka kwa Dennis. Lakini ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Kijana huyu Dennis ambaye anapitia katika kipindi naye kigumu, ingawa na pesa nyingi, kipindi ambacho Kelvin hataki kumruhusu mtu yoyote yule aweze kusogea katika jicho la mboni yake, kwa sababu anaogopa atarudi kule kule alikotoka. Sasa Dennis baada ya kumalizana na baba huyu ambaye anaitwa Baba Tina au baba mkwe wake wa zamani, akamwambia ondoka nisije nikakuletea kiwingu. Basi ikabidi sasa mzee hawezi kuchukua hatua ambayo ni stahiki ya kuweza kuondoka. Lakini huku tukirudisha ofisini kwa kina Kelvin, Kelvin amechukia kweli kweli, yani amechukia kutokana na mtaalamu wa kuitwa Dennis kuweza kuambiwa apeleke mafaili kwa ajili ya kuweza kuyapitia baada ya masaa 24, lakini Dennis akaenda kupeleka baada ya siku 2, kuonyesha dharau iliyo juu, yani anamdharau bosi wake ambaye anaitwa Kelvin. Sasa Kelvin leo ameamua kumtolea kisukari na kuweza kusema kwamba usipokuwa makini mimi nitaweza kukufukuza katika hii kampuni, labda nisiwe mimi. Dennis, na kuomba ufuate sheria za kampuni na ufuate oda yangu mimi kwa kuwa mimi ni boss. Dennis alicheka sana. Sasa sijajua kwa nini Dennis anapata kiburi cha kumcheka Kelvin. Kumbe alichokifanya ni kikubwa sana.
Ameweza kutumia pesa nyingi sana za kampuni, ndio maana anajua tu kampuni muda wote inaweza ikafilisika. Baada ya kukabidhi mafaili kwa Kelvin, Kelvin anakuja kugundua kwamba kuna hasara kubwa ambayo imetokea. Baada ya kumfuata tena Kelvin kumfuata mtaalamu wa kuitwa Dennis, Dennis akabaki anacheka na akasema kwamba Dennis, chagua uendelee kubaki boss au kampuni ikufie kwa mara ya pili katika mikono yako. Kevin ilimuuma roho kabisa. Alisema kwamba kampuni niliacha ina kiasi kingi sana cha pesa, lakini pesa zote zimepukutika. Pesa zimekwenda wapi? Ikabidi mtaalamu wa kuitwa Dennis ajibu kwa kiburi kusema kwamba mimi nilikuwa mfanyakazi tu na kampuni ilikuwa kwa mzee Gamba. Kumbe amecheza mchezo wa kuweza kuondoka na pesa nyingi sana na kuitia hasara kampuni. Sasa ni kipi ambacho kitafanyika? Kwa sababu Kevin ameahidi kumtoa katika ofisi huyu jamaa wa kuitwa Dennis, na Dennis ameahidi pia hawezi akatoka hata kwa dawa, ingawa hasara zote aliyezisababisha ni huyu mkali wa kuitwa Dennis. Sasa ni kipi ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Babake Tina ameamua kuungana na Dennis, lakini Dennis amekwenda kukataa huo mtego, lakini pia Kelvin amekwenda kuanzisha vita mpya kabisa dhidi yake na mtaalamu wa kuitwa Dennis. Je, ni nani ambaye atakwenda kushinda katika hii hapa vita? Nani ambaye atakwenda kuibuka mshindi katika hii hapa vita? Kikubwa zaidi, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa comment na kuweza kusubscribe hapo chini ili uweze kupata tamthilia zetu mpya kabisa na pendwa kutoka hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa Delta TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.